Majina naitwa Tatu Juma.
Ndio.
Nilikuwa namtafuta mtoto kwa miaka 20.
Umetafuta mtoto miaka 20.
Ndiyo.
Ulikuwa upati.
Ndiyo.
Aha.
Nimeenda kwa waganga nikazunguka, sipati kitu.
Kwa waganga.
Ndiyo.
Aha.
Na pilodi nikaa sizioni tena.
Ulikuwa unaziona mwanzoni, ulipoenda kwa waganga zikakata kabisa.
Zikakata ghafla.
Na umetoa shilingi ngapi kwa waganga?
Nimetoa pesa.
Na vitu gani?
Ni pesa tu.
Haya. Baada ya hapo nini kimetokea?
Baada hapo kuna rafiki yangu akanipigia simu kwamba njoo kuombewe.
Haya.
Ndo baadaye nikakubali nikasema sawa. Akanitumia nauli nikaja hapa.
Unatoka wapi?
Nimetoka Mwanza.
Ukaja hapa.
Nikaja hapa.
Aha.
Hiyo siku tulivyokanyaga hapa tulikuwa siku ya kanyaga mafuta.
Mafuta ya upako.
Ndiyo.
Aha.
Nikaziona siku zangu.
Ukaziona.
Ndiyo.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Na wewe pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ukaziona lini?
Nikaziona siku hiyo hiyo.
Ulipokanyaga tu mafuta, siku zikafunguka.
Ndiyo. Ndiyo.
Nani amekutendea?
Yesu.
Haya, nini kimetokea tena?
Baadaye tena Jumapili tena ukatangaza siku ya kula keki.
Keki ya upako.
Ndiyo.
Aha.
Nikapokea huyu mtoto.
Umepokea mtoto.
Nikala keki ya upako.
Ukarudi nyumbani?
Nikarudi nyumbani
Basi tumeelewa. Uwe na amani. Mtoto ndio huyu.
ndio huyu babake amesema mpe jina, hajamuita.
Babake amekataa kumpa jina, sasa nimpe jina. Amefurahi.
Ndio.
Yuko wapi babake?
Hajaja.
Anasikiliza sasa hizi.
Ndio.
Mwambie nakupenda baby wangu.
Nakupenda baby wangu.
Njoo. Miaka 20 unatafuta mtoto.
20 years you are seeking for the fruit of the womb.
Nataka uelewe, Yesu Kristo hajashindwa kukusaidia katika jina lake.
I want you to understand that Jesus Christ did not fail to help you in his.
Acha kukimbilia kwa waganga.
Stop going to witch doctors.
Acha kukimbilia kwenye mizimu.
Stop going to God.
Mungu hajashindwa kukusaidia.
God have not failed to help you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mama, umefurahi?
Ndio.
Anaitwa ni wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Wa kiume. Haya, tutampa jina la baraka kabisa. Ataitwa David. Mtu anayependwa na Mungu. Sawa?
Ndio.
Mtoto na kubariki utaitwa David. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, na utakuwa mkuu mbele za watu siku zote za maisha yako. Amen. Jesus name. Kazi za giza zimeharibiwa juu yako na juu ya mume wako, mmefunguliwa. Na kazi za waganga zimeharibiwa kabisa. 1, 2, 3.